Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Uncle Shamte pamoja na Tiffah. Uncle Shamte pia ameweza kuchukua video ambayo kaiposti Mama Dangote. Hii video tumesema sio mpya, hii video ni ya zamani, lakini inamuonyesha Tiffah akiwa anakatakata nyanya, afu sauti ya Zari the Boss Lady ikiwa inasikika, afu Tiffah anakatakata kwa njonjo fulani hivi, anabinua jicho nini. Hapo tunakuambia kwamba hivi napenda sana katoto kanavyobinua jicho na mdomo wake huo. Umeona mashabiki zake. Lakini Uncle Shamte baada ya kupost hiyo video, yeye alikuja akasema kwamba ufike Madale ili nifaidi mapishi yako mama Princess Tiffah, nakupenda sana. Ufike Madale ili nifaidi mapishi yako Princess Tiffah. Alafu akaweka emoji ya love. Huyu hapa kaja akasema kwamba nilikuwa nimekamisi jamani, yani akatoto na hivyo kapenda mimi. Anaitwa Princess wa taifa wa Tanzania. Toto soma kesho. Jamani Kiswahili cha moto. Kwa anasema kwamba nilikuwa nimekamisi jamani, yani akatoto na hivyo kapenda mimi. Anaitwa Princess wa Tanzania. Toto soma kesho utuongoze kama Mama Samia. Okay, kwamba katoto kakue na kasome kesho kaje katuongoze kama mama yetu Samia. Sawa. Mama Dangote huyu hapa kaja akasema Mama Dangote unaibiwa huku, sio kwa macho hayo jamani. Kuna mwingine akasema mwanamke jiko jamani. Huyu hapa anasema kwamba kopi ya bibi kabisa huyu. Huyu hapa anasema kwamba mke huyu anakuja Uncle Shamte. Huyu hapa anasema kwamba amazing. Huyu hapa anasema so cute. Huyu hapa anasema kwamba anavyokula sasa jamani kwa mapozi. Huyu hapa anasema kwamba wow jamani hadi lawi mtoto. Huyu hapa anasema kwamba wow. Huyu hapa anasema kwamba mimi nakupenda sana katoto. Huyu hapa anasema love, akasema hapa mashallah. Huyu hapa anasema wenye insta yao wapo njiani mashallah. Huyu hapa anasema wenye insta wapo njiani, manake kesho Zari the Boss Lady atakuwa Tanzania kwa sababu aliahidi ndo anakuja kwenye mambo ya ubalozi wake ambao na yuko kwenye na yupo na nili anafanya kazi na watu wa Softcare kama ambassador. Kesho atakuwa Tanzania tarehe 2 mwezi wa 6. Kwa maana yake huyo hapo ndo maana anasema kwamba wenye insta yao wapo njiani kuja Tanzania mashallah. Bakia laili bana, kama upo njiani ufike salama na Mwenyezi Mungu akutangulie. Hizo nilikuwa ni baadhi ya comment kwa Uncle Shamte baada ya kuwa amemposti Tiffah au Latiffah Dangote. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.